Oh, basi kuna huyu bibi ambaye basi ilikuwa ni bibi ambaye basi umri wake ulikuwa umeenda sana. Ni bibi ambaye alikuwa anapambana kuuza samaki zake, lakini ni bibi ambaye basi kila siku basi alikuwa anaongelewa vibaya, kwa sababu ni bibi ambaye ingawaje alikuwa anafanya zake hiyo biashara yake ya kuuza samaki, lakini ni bibi ambaye alikuwa hajaenda shuleni, basi alikuwa hana elimu yoyote. Basi bibi alikuwa anajikutana kwamba basi ananyanyaswa na anateswa, basi hadi ikafikia hatua ambayo akaamua kurudi tena shuleni kwenda kuzingatia elimu yake kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anayapitia. Lakini akakuja akajikuta kwamba basi ameangukia kwenye kijana ambaye alikuwa ni kijana wa kitajiri, kijana ambaye aliamua kumpenda na kumsaidia, ingawaje umri wake basi ulikuwa ni umri ambao umeenda, lakini kijana akajituma na kuanza kumsaidia bibi hadi muda ambapo basi bibi alifanikiwa pia kuweza kuzingatia elimu yake, basi na wakajikuta kwamba bibi amependwa na huyo mtoto wa kitajiri. Ingawaje basi alikuwa hapendwi na watu kwa sababu hajasoma, basi alikuwa anateswa na kunyanyaswa na watu, lakini huyo kijana akaamua kumpenda bibie ambaye ni Shidio. Hadi bibie basi akaanza kuzingatia elimu yake, bibie pia akajikuta anampenda kijana. Basi kitu ambacho nitakusihi uweze kusubscribe na kuungana na sisi, na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama unatufuatilia pia kutoka hapo TikTok, basi au pia kupita YouTube kuweza kutufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka kila mkoa, kutoka upande wa Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kongo, kutoka Mombasa, kutoka Uganda. Big up sana kwa hiyo love ambao mnaendelea kutuonesha. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaenda kuanzia hapa kwa huyu bibi ambaye anaitwa Shidio. Basi ni bibi ambaye alikuwa ni mpambanaji, bibi ambaye alikuwa anafanya biashara zake za kuuza zake samaki. Ingawaje ni bibi ambaye basi alikuwa anapambana, lakini alikuwa hana elimu. Basi na watu ambao basi walikuwa wanakuja kununua samaki walikuwa wanakataa kumnunulia bibi kwa sababu basi bibi alikuwa hajui kufanya hesabu na alikuwa hajui kupanga bei kulingana na vile ambavyo basi alivyonunua au samaki wake. Basi alikuwa anajikutana kwamba bei ambayo anapea watu basi ni bei ambayo ilikuwa imeenda juu kulingana na samaki ambazo anazoziuza. Basi kitu ambacho alikuwa anaambulia ni mashimango ya watu na watu kudai kwamba basi bibie hajui kuuza na kufanya hesabu. Basi kuna huyu mama ambaye basi alikuwa amekuja kununua, lakini inaonekana kwamba ni mama ambaye maisha alikuwa amejipata. Basi akaweza kuona bibi ako na samaki mzuri, akaweza kumuulizia bei, lakini bibi alikuwa anashangaa, anashindwa ataweza kusema bei gani kwa sababu hajui zake vile ambavyo atakavyopanga bei. Basi huyo mama akaishia kumshimanga bibie na kumfahamisha bibie kwamba wewe ni mtu ambaye hujasoma, basi huyu samaki ambao unaowauza hawalingani na bei ambazo basi unazozitaja. Lakini bibi anamuonyesha mama kwamba hizi samaki ambazo anazoziuza ni samaki nzuri, alafu ni kubwa vizuri, pesa ambayo niliyokutajia inaendana kabisa. Lakini huyo mama anaishia kumfahamisha bibie kwamba wewe ni mtu ambaye hujasoma, basi haujui kuuza, na hiyo biashara ambayo unayoifanya basi haiendani na wewe. Basi kama unataka uweze kuuza vizuri, uweze kurudi shuleni ili uende kuzingatia elimu, ili ukuwe unaweza kupanga bei vile ambavyo unavyofaa kuuza, kwa sababu vile ambavyo unavyotuuzia hailingani na bei ama samaki ambazo unazoziuza. Basi huyo mama anaishia tu kwenda kununulia watu wengine ambao wako karibu na bibie. Basi bibie hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana, hata wafanyakazi wenzake basi wanakuwa wanakuja wanamtambia bibie kwamba wewe hujui kuuza, hujui kupanga bei, ndio maana huwa haupati watu ambao wanaokununulia. Bibie Shidio basi alikuwa anajihisi vibaya sana kwa vile ambavyo basi anavyoongeleshwa na wafanyakazi wenzake, ingawaje anajituma, hajawahi ibia mtu, lakini basi ameishia tu kushimangwa na watu. Basi akikaa peke yake anakumbuka vile ambavyo basi huyo mama aliyemfahamisha kwamba urudi shuleni uende kuzingatia elimu. Basi alikuwa anaiangalia picha ya mume wake kwa sababu ni mtu ambaye aliyefiwa na mume wake akiwa msichana mdogo sana. Basi hizo sifa pia hazikuwa nzuri sana kwake kwa kijiji, kwa sababu watu wanadai kwamba ni mtu ambaye ako na mkosi kwenye maisha yake. Basi bibie hakuacha, aliendelea na upambanaji wake wa kuuza samaki, ingawa watu wanamsifia vibaya, wanamuongea vibaya, lakini hakuacha kuzingatia kwenye biashara yake. Huyu mama tena akarudi siku ya leo, wakati tena alimuona bibi akamfahamisha kwamba bibie hafai kuwa hapa kwa sababu hajui namna ya kuuza, hajui namna ya kupanga bei, hajui namna ya kudeal na watu wake, kwa sababu hajui hata Kiingereza na Nigeria wanaongea Kiingereza peke yake, hata kama ni kijijini. Basi bibi hakuacha Kuendelea na kazi zake, akaendelea na upambanaji wake, akaendelea zake kutafuta zake samaki, lakini akajiahidi kwamba muda ukifika pia yeye basi itabidi arudi shuleni ili aende kuzingatia elimu, pia yeye aanze kupewa heshima kama wanawake wengine. Basi alijitahidi kwamba ataweza kurudi pia shuleni. Basi kweli na siku ya kesho akaenda hadi kwa mkuu wa shule basi na kumfahamisha kwamba hata kama umri wake umeenda, lakini pia anahitaji nafasi ya kuweza kurudi shuleni kwa sababu basi watu wanamuongea vibaya. Basi na mkuu wa shule hakukuwa na roho mbaya vile, basi akaweza kumruhusu bibi hata kama umri wake ulikuwa umeenda, lakini alikuwa anashangaa kwa sababu ni bibi ambaye alikuwa ni mkubwa sana kuliko wanafunzi wengine. Basi akamfahamisha kwamba asijali kwa sababu ni mwaka ni kuanza unaanza, basi ataweza kumuongeza kwa wanafunzi, lakini inabidi aweze kufunga nywele zake vizuri, hata akikuja shuleni basi watu watakuwa wanamuona kama wanafunzi wengine. Basi na bibie akaweza kuruhusiwa kuja kuanza na elimu yake na kuendelea na elimu yake kama kawaida. Basi bibie alikuwa anapishana na kijana ambaye anaenda kwa jina la Kelechi. Ni kijana ambaye alikuwa ana undugu na msimamaji wa shule. Basi na bibie wakati alirudi akaenda kununua zake uniform. Basi alikuwa anaangalia mazingira shuleni mahali ambapo atakapo kuanza kufanya elimu, lakini kila mara akipita basi wanafunzi wengine walikuwa ni wadogo sana kwake, lakini yeye hakujali kwa sababu alikuwa amejiahidi kwamba ataweza kuendelea pia na elimu yake. Basi na wakati alirudi akaanza kuandaa uniform ambayo atakayoitumia siku ya kesho, kwa sababu siku ya kesho anaenda kuanza shule rasmi. Basi na alikuwa anamuomba Mungu aweze kumsaidia. Lakini bibi siku ya leo wakati alikuwa anapiga zake mswaki akijiandaa, basi mama ambaye huwa wanauza na yeye alikuwa anakuja kumfahamisha kwamba basi waende wakachukua samaki, lakini akadai kwamba siku ya leo anaenda zake shuleni. Basi huyo mama alikuwa anacheka, lakini akaweza kumpongeza bibie kwa hatua ambayo ameweza kuifanya. Basi na bibi alikuwa tu anafurahia. Basi na wakati alienda shuleni alifika kama ndio wafanya wanafunzi wengine basi walikuwa wanaendelea na ratiba za shule wakiimba nyimbo ya taifa. Basi bibi pia akaweza kujumuika nao na kuanza pia kuimba, lakini hata nyimbo ya taifa alikuwa hajui vizuri kwa sababu hajawahi pata nafasi ya kwenda shuleni. Basi na wakati muda wa darasa ulifika, wanafunzi wengine walikuwa wanasema kwamba basi kuna kijana ambaye aliyetoka mjini, basi na alikuwa anamuita City Boy. Basi ilikuwa ni kijana wetu Kelechi. Basi na yeye alikuwa hana mazoea na mwanafunzi yeyote, lakini alishangaa pia kumuona bibie Shidio basi akikuja kuingia kwenye hili darasa, kwa sababu bibie basi umri wake ulikuwa umeenda. Lakini mwalimu ambaye alikuwa basi anafaa kuwapea lesson siku ya leo akafika kama amsha bibie na kumfahamisha aweze kujitambulisha kwa wanafunzi wengine. Basi bibie akafanya hivyo na baadaye wakaendea na darasa. Basi kuna bibi ambaye yeye alikuwa ha mind kwa sababu bibi ni kama mtu wengine bana. Na wakati bibi alirudi akaanza zake kujifanyia zake homework, lakini bibi alikuwa akifanya hakuna kitu ambacho kinaingia. Hata akirudi shuleni basi yeye ni kuuliza tu huyo rafiki yake kwamba ni kelele gani ambazo zinaendelea. Basi anafahamisha kwamba kuna huyo kijana ambaye aliyetoka mjini ambaye basi anashobokewa na kila mtu, lakini bibi yeye kitu ambacho anachoangalia basi ni elimu yake. Yeye alikuwa shughuliki na kitu chochote bana. Na Kelechi pia alikuwa anasikiza tu wanafunzi wengine vile ambavyo wanavyopiga kelele, na kwa sababu yeye ni kijana ambaye ametoka zake mjini, basi hajali kitu chochote, hajali na mtu yoyote. Lakini kuna huyu bibi ambaye basi alikuwa anamuelewa sana mchizi, basi ikabidi aweze kumfuata Kelechi na kwenda kumfahamisha kwamba basi mamake ndio mtu ambaye anayepiga chakula kitamu kwenye hiki kijiji, basi wako na mgahawa ambao huwa unapika chakula kitamu, basi na anataka leo aweze kumpea mchizi aweze kujaribu hicho chakula, lakini alikuwa anamwangalia na kuongea kitu chochote kwa sababu hataki shobo na mtu yoyote. Akaweza kurudisha zake earphones na kuendelea zake na masomo na kumfahamisha bibi kwamba yeye hataki shobo na mtu yoyote na hataki hicho chakula chake. Baadaye akamfuata shangazi yake hadi ofisini kwake na kumfahamisha kwamba kwa nini wanafunzi hapa basi hawana elimu ya kawaida, basi na huwa hawazingatii sana masomo kama vile ambavyo basi amezoea huku mjini. Lakini shangazi yake anamfahamisha kwamba wewe endelea, lakini mchizi anadai kwamba hata elimu ambayo tunayopea hapa basi haiendani na elimu ambayo mimi ninayoizoea. Hata wanafunzi basi kila mara ni kelele, basi hata siwaelewi kitu ambacho wanacho kifanya. Lakini mimi kitu ambacho nachotaka anti yangu ni mimi niweze kusoma vizuri, sitaki kelele na mwanafunzi yoyote, sitaki mwanafunzi yoyote aweze kukuja karibu yangu kuweza kuniletea Shobo, kwa sababu hakuna mtu ambaye basi anajua mahali ambapo nilipotoka, basi na kitu ambacho kimenileta huku kijijini. Mimi nimekuja kusoma peke yake na sitaki shobo na mwanafunzi yoyote. Basi na hapo hapo shangazi yake akaanza kumfahamisha kwamba wewe kitu ambacho utakachokifanya ni uweze kutulia na kuzingatia masomo yako na usifuatane na mtu yoyote, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unayejua kitu ambacho ulichokuja kukifanya hapa mjini. Basi baadaye Kelechi akaamua zake kuondoka kwa sababu ni anti yake, hata kama ni mkuu wa shule lakini bado ni anti yake. Basi na bibi Shidio yeye aliendelea kukuwa na ukaribu na huyo shoga yake ambaye walipatana na yeye hapo shuleni. Basi na wanafunzi wengine wao wakitoka ni kuendelea tu kuongea vile ambavyo basi watakavyo mteka mchizi ambaye ni Kelechi. Ingawaje Kelechi alikuwa hana shobo na wao. Basi na siku ya leo yeye alikuwa kwenye raundi zake, basi akaweza kushangaa kumuona bibi ambaye ni Shidio akiwa baharini akitafuta zake samaki. Basi aliweza kushangaa kwa sababu ni bibi ambaye wanayesoma na yeye, lakini bibi basi yeye akitoka shuleni huwa anarudi zake baharini kwenda kuendelea na kazi yake. Basi na siku ya leo bibie alikuwa zake akiendelea zake na kujisomea, kwa sababu yeye hata watu wengine wakienda break basi yeye huwa anaendelea kusoma. Basi na mara ghafla Kelechi alikuwa anacheza na washikaji zake, basi mpira wao ukaweza kurukia darasani ambapo bibie alikuwa anaendelea kusoma. Lakini basi hiyo mchezaji akaweza kusikia kwamba bibie alikuwa anajaribu kusoma, lakini kitu ambacho alikuwa anajaribu kuongea kilikuwa kinamlemea kidogo. Basi kabidi mchizi aende kumsaidia, na baada ya kumsaidia basi akaweza kugundua kwamba basi bibi ako na shida ya kuweza kusoma, kwa sababu aliweza kurudi shuleni basi akiwa umri umeshaenda. Basi kila kitu ambacho anachojaribu kuongea basi inakuwa sana ni ngumu kwake kuweza kukitoa, kwa sababu ni mtu ambaye hajakuwa kwenye shuleni muda mrefu. Basi mchizi akaweza kurudisha boli na kwenda kumsaidia bibie kuendelea kumsaidia kusoma, kwa sababu ameshagundua kwamba bibie basi hajui kusoma. Hata Kelechi basi akiangalia bibie ni mtu ambaye huwa anazingatia sana elimu kuliko watu wengine hapa kijijini. Basi na shoga yake akaanza kumfahamisha kwamba wewe nimeona kwamba umeshaanza kuwa na ukaribu na City Boy, lakini bibi anadai kwamba kitu ambacho kimemleta hapa basi ni kusoma peke yake, basi na hataki kuwa na ukaribu na mtu yoyote. Lakini Kelechi basi yeye akaendelea kuonyesha ukaribu na bibie, basi na akaanza kuwa na ukaribu pamoja na bibie. Hata wakirudi shuleni basi huwa wanarudi pamoja. Basi na mchizi akirudi nyumbani basi huwa anamfikiria tu bibie. Bibie pia akaendelea na maisha yake ya kawaida na kuendelea kumfahamisha huyo mama kwamba yeye anaendelea zake kusoma, basi natafika muda ambapo atakuwa on top. Basi na hakuacha kumtafuta bibie, basi anakuwa anaenda kumtafuta bibie hata huko mahali ambapo anapoendanga kuchukua samaki ili waweze kuongozana kwenda shuleni, kwa sababu ameshajua mahali ambapo anaweza mpata bibie kiurahisi. Hata wakienda shuleni basi huwa wanakaa wakiangaliana sana, hata wakisikiza mwalimu. Hiyo ilikuwa ni siku ya kila mtu kuweza kusoma neno moja la Kiingereza. Basi watu wengine kwao ilikuwa ni rahisi, hata kwa mchizi ilikuwa ni rahisi, lakini wakati ambapo ilikaribia kufika zamu ya bibie, basi alikuwa anaanza kuogopa kwa sababu hajui kusoma. Basi na wakati ilifika muda wake alikuwa anasoma, lakini alikuwa hawezi kuongea vizuri kitu ambacho alichofahamishwa asome. Wanafunzi wengine basi wakaanza kumchekelea bibie kwa sababu ni mtu mkubwa lakini hajui kusoma. Basi mchizi akakuwa anampea kwa ishara vile ambavyo atakavyosoma. Basi na akafanikiwa kuweza kusoma vizuri, ingawaje hakuweza kusoma vizuri kama wanafunzi wengine. Basi nao mashoga ambao wanaomtamaningi mchizi walikuwa wanaendelea kufanya mbinu za kuweza kumpata, lakini mchizi hakukatisha ukaribu pamoja na bibie. Basi na akaahidi kwamba ataweza kumsaidia bibie kuweza kuendelea na elimu yake na kuweza kusoma vizuri. Basi bibie alikuwa anaendelea kufikiria vile ambavyo alivyofahamisha aweze kusoma. Basi na mchizi ambaye ni Kelechi basi akaweza kumsaidia. Basi na alikuwa anakumbuka vile ambavyo mchizi alivyokuwa anamfahamisha kwa ishara. Basi na bibi akaanza kujihisi kwamba basi amepata at least mtu ambaye atakayemsaidia kuendelea na masomo yake bana. Basi bibi ameshaanza kuwa at least na furaha. Baadaye akarudi zake kwenye bahari mahali ambapo anapendanga kukaa peke yake, lakini Kelechi ameshajua mahali ambapo Shidio basi huwa anakaa. Basi akaweza kumfuata, na baada ya kumfuata akaweza kumwahidi bibi kwamba basi yeye atakuwa karibu yake na ataweza kumsaidia kwa kila hatua, kuzingatia kwamba bibi basi anaweza kujua kusoma na kufanya kila kitu kama watu wengine, kwa sababu ameshagundua kwamba bibi basi kitu ambacho kinachomsumbua ni kutokujua kusoma. Ndio maana watu basi huwa wanamu Dharau bibie Shidio. Basi na wakaweza kuendeleza ukaribu wao. Basi na mchizi kila mara basi akipata muda ambao ako peke yake hakuna kitu ambacho anachokifanya, basi huwa anamfuata bibie ili kwenda kuongea na bibie. Basi hata anajikuta anakuwa anarudi kwa shangazi yake kama amechelewa. Basi na anti yake akaanza kushangaa tabia ya kijana wake na kushindwa ni mahali gani ambapo huwa anaenda kila mara hadi anaanza chelewa kurudi nyumbani, kwa sababu ukizingatia kwamba ni mtu ambaye aliyetoka mjini basi na huko kijijini hapajui vizuri, lakini anaanza kurudi kama amechelewa. Basi alikuwa anashangaa na kumfahamisha kwamba asikuwe anarudi tena nyumbani kama amechelewa. Basi na siku ya darasa yeye hakuacha kukaa karibu na bibie na kuweza kuzingatia bibie kwa kila jambo. Basi na wanafunzi wengine wakaanza kushangaa ukaribu ambao uliko katikati ya bibie Shidio pamoja na Kilichi. Basi lakini wao kwao haikuwa big issue, wakaendelea kukaa karibu. Basi na bibie alikuwa amemwandalia mchizi chakula, lakini mwanafunzi mwingine kwa sababu ya uvivu basi akakuja akakisukuma hicho chakula na huko na kudai kwamba basi Kilichi basi ni mwanaume wake, basi na ni mtu ambaye wao ni age mate, basi na hawezi kubali aweze kuchukuliwa na bibi ambaye ni Shidio. Lakini mchizi akaweza kumtetea bibi na kudai kwamba yeye hataki mazoea na mtu yoyote ambaye ni wa hii shule, lakini hao mabibi hawakujali na kudai kwamba kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwetu, kwa sababu sisi tunajaribu kukuonesha mapenzi ambayo tuliko nayo kwako, lakini wanaendelea kutuonyesha madharau. Lakini baada ya mchizi kuona kwamba bibi ameendelea kuleta dharau kwake, basi akaweza kumtandika bana. Basi na baada ya kumtandika ilikuwa ni kelele, na baadaye mkuu wa shule akawafuata na kudai kwamba basi anamhitaji Kilichi ofisini kwake. Basi mchizi hakuwa na namna zaidi ya kuweza kutii amri, basi wakaanza kumuigizia vile ambavyo alivyokuja vituko vya shuleni bana. Baadaye akamfuata na kumfahamisha kwamba hataki tabia ambayo inayoendelea hapa, kwa sababu alitumwa kijijini kuja kusoma, lakini anaanza kuleta vurugu kwa wanafunzi wengine na kuwatandika, lakini anadai kwamba huyo bibi ndo ambaye alianza kunichokonoa, ndo maana niliamua kufanya hivyo. Lakini basi anti yake akamfahamisha kwamba sitaki hilo tukio liweze kujirudia tena, kwa sababu wewe ulikuja kusoma na hukukuja kuleta vurugu. Lakini bibi ambaye ni Shidio basi siku ya leo alikuwa nyumbani kwake, lakini alikuwa anashangaa kwamba ni kitu gani ambacho basi kinacho pita pita. Basi na wakati hajakaa vizuri bado hilo tukio bado likajirudia. Basi akaanza kuuliza kwamba ni nani, kumbe ilikuwa ni mchizi bana. Mchizi ndo alikuwa amekuja kumtembelea bibi, basi alikuwa ameamua kumshtua kidogo, lakini bibi hakufurahishwa na hicho kitendo kwa sababu alikuwa ameanza kumshtua. Basi mchizi akaweza kuomba msamaha, na kumbe wambea basi walikuwa wanaendelea kuangalia ukaribu wao vile ambavyo unavyoendelea pamoja na Shidio. Basi walikuwa ni watu ambao basi wakaanza kukua karibu, basi na hadi bibi akaanza kumkaribisha mchizi nyumbani kwake. Basi na siku ya leo ndo akaanza kumpea story ya ni nini kisa cha yeye basi kukua kwenye hayo maisha. Basi akaanza kumfahamisha mchizi kwamba yeye wakati akiwa msichana mdogo basi wazazi wake wote waliwezanga kupoteza maisha, na baada ya wazazi wake kupoteza maisha akaweza kuolewa. Hata hawakukaa kwenye ndoa muda mrefu sana yeye pamoja na mume wake. Mume wake pia akaweza kupoteza maisha. Basi na hapo ndo maisha yake ya mateso yalianza. Hakuwezanga kumaliza shule kwa sababu ya wazazi wake kupoteza maisha. Lakini baada ya mume wake kuweza kupoteza maisha akiwa na umri mdogo, basi wanakijiji wote wakaanza kumtenga bibie. Ndio maana bibi anaishi kwenye hayo maisha. Lakini mchizi alikuwa karibu yake, akaendelea kumsaidia kusoma bibie. Hata wakienda kwenye samaki basi bibi hata akiwa huko mchizi anamfuata. Basi mchizi hakuwa anajali kitu chochote kwamba yeye ametoka kwenye maisha gani, lakini akaendelea kumjali bibie na kumsaidia kwenye kila hatua ambayo bibie basi alikuwa anayafanya. Basi na anti yake alikuwa anashangaa kwa sababu kijana wake ameanza kurudi nyumbani akiwa ananukia harufu ya samaki. Basi akaanza kushangaa ni mahali gani ambapo kijana wake huwa anaenda baada ya kutoka shuleni, kwa sababu siku hizi huwa hatulii nyumbani. Lakini mchizi yeye basi kila mara ako na Shidio, basi na akiwa na bibie basi huwa anaenjoy sana, anamsaidia kwa kila kitu ambacho bibie anachokifanya, hata kama ni kuvunja kuni, mchizi ako hapo kumsaidia. Lakini leo kwa bahati mbaya basi anti yake aliweza kuwafumania bana. Basi nikaweza kugundua kwamba kumbe Kilichi ndo mahali ambapo anapokujanga baada ya shuleni kuja kumsaidia huyu mjane ambaye basi alifiwa na mume wake akiwa msichana mdogo wa miaka 25 tu. Hata walikuwa hawajaenjoy ndoa pamoja na mume wake, akaweza kupoteza maisha. Lakini wakati alirudi siku ya leo, anti yake akaweza kumuita na kumfahamisha kwamba siku ya leo aliweza kugundua mahali ambapo huwa anaenda akitoka shuleni, lakini basi anamkanya, hataki akuwe na ukaribu wote pamoja na huyo mjane, hataki akuwe na mazoea na yeye, kwa sababu atakuja kumletea shida hapa kijijini kwao, kwa sababu watu wote wanamgundua kwamba huyo ni mtu ambaye basi ni mjane ambaye alifiwa na mume wake, basi na ni mtu ambaye hapendwi. Na siku ya kesho wazee wa kijiji ambao wanasimamia mila wakaweza kumfuata anti yake na kumfahamisha kwamba basi hawataki ukaribu wa kijana wake pamoja na bibie Chidio ambaye ni mjane, kwa sababu mila zao ambavyo vile ambavyo zinavyosema, basi mtu akifiwa na mume wake anafaa kuolewa na mkubwa ama mdogo wa mume wake. Kama bado kuna kijana ambaye ni mbichi, basi anafaa kuolewa na huyo. Basi kitu ambacho amekuja kumfahamisha ni aweze kukataza mazoea ya kijana wake pamoja na bibie Chidio. Hata kaka wa mume wake pia akadai kwamba yeye ndo mtu ambaye anatakiwa kumuoa bibie Chidio, basi hataki mazoea yoyote. Lakini kumbe mchizi hakukuwa mbali. Baada ya kufika kawauliza, wakati bibi alikuwa anateseka, nyinyi mlikuwa wapi kuweza kudai kwamba basi hakuna mtu ambaye anafaa kuwa na mazoea na yeye? Kwa sababu basi huyo mwanaume ambaye anadai kwamba ndo anafaa kumuoa alikuwa wapi bibi akiteseka? Alikuwa anafaa kumuoa kabla hajaanza kuteseka. Mimi siwezi muacha. Basi wakaweza kushauriana kwamba wataweza kumfanyia kitu kibaya mchizi, lakini mchizi hakujali. Na bibi pia akafuatwa na wamama hapa kijijini na kumfahamisha kwamba anafaa kukata mazoea pamoja na mchizi ambaye ni Kelechi, kwa sababu hawataki matatizo yaweze kumtokea huyo kijana, basi aweze kukata mazoea. Lakini siku yake huyo mchizi alikuwa na mawazo, akaenda zake kwenye bahari. Basi alikuwa anafikiria vile ambavyo basi alivyofahamishwa na bibi, alikuwa anafahamu mahali ambapo mchizi yako, basi akaweza kumfuata, na baada ya kumfuata wakaanza kufarijiana bana, kwa sababu hao ndio watu ambao wanaopendana, ambao wanaoelewana, ambao wanaosaidiana kwa kila jambo. Basi ilikuwa sana si rahisi kwao kuweza kuachana bana. Basi walikuwa wanafarijiana na bibie akaweza kumwahidi mchizi kwamba yeye atakuwa na yeye bega kwa bega, na baadaye wakachukuana, hawakuachana. Basi na baada ya mchizi kurudi kwa anti yake, akaweza kupata mabegi zake ziko nje, na baada ya kumuuliza anti yake shida ni gani, akaweza kumfahamisha kwamba mchizi inabidi aweze kurudi mjini aende kuendelea na masomo yake huko mjini, kwa sababu huku atakuja kumletea anti yake matatizo. Lakini mchizi alikuwa hana nauli ya kuweza kurudi, ikabidi aweze kuchukua mabegi zake na kuweza kuenda hadi kwa bibie ambaye ni Chidio. Basi na baada ya kufika kwa Chidio, basi Chidio alishangaa kwa sababu mchizi alikuwa amenyeshewa, ikabidi aweze kumpea kitu cha kuweza kujikinga kwanza na baridi kabla mchizi hawajaongea vizuri ili waweze kujua shida ni gani. Na baada ya kumsaidia, bibi akaweza kumpeleka hadi ndani na kuweza kumzingatia kwa kila kitu hadi muda za asubuhi, basi kuweza kugundua mchizi basi hali yake imeshaanza kuimarika. Basi ndio mchizi akaweza kumfahamisha kwamba siku ya jana aliweza kufukuzwa na anti yake, basi na hakukuwa na mahali pa kuweza kuenda. Ndio maana alikuja hapa kwa bibie, kwa sababu ndio mtu ambaye wanayefahamiana na yeye. Basi bibie Chidio hakuweza kumtupa mchizi kwa sababu alikuwa ameshaanza kuvutiwa na mchizi. Basi akaanza kumzingatia mchizi kwa kila kitu, kwa kila namna, kuhakikisha kwamba mchizi hali yake inaweza kukua, kuimarika. Basi na huko shuleni wanafunzi wakaanza kupeana umbea kwamba basi wamesikia kwamba basi siku hizi mchizi huwa anakaa na bibie Chidio nyumbani kwake. Basi walikuwa wanashangaa kwa sababu ni kijana mdogo, lakini ameamua kumpenda mtu ambaye umri wake umeenda kuliko wao. Basi lakini haikuzuia bibie kuweza kukua na ukaribu pamoja na mchizi. Basi hata kila kitu huwa wanafanya pamoja, na siku ya leo akaweza kugundua kwamba mchizi alikuwa hajaamka. Basi na kila mara akijaribu kumwamsha alikuwa haamki. Basi bibi akaanza kushangaa ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeendelea. Je, pia ataweza kufariki kama vile ambavyo mume wake alivyofariki? Kumbe mchizi alikuwa anamtania bwana, na bibi alikuwa ameshaanza kushtuka. Basi hakuvutiwa na hicho kitendo cha mchizi, lakini mchizi akadai kwamba alikuwa anamtania. Bibi akadai kwamba wewe ni utani wa namna gani bwana, ulikuwa umenishtua, nilikuwa nimefikiria kama umepoteza maisha. Lakini mchizi akaweza kumbembeleza bibie, lakini bibie alikuwa amemkasirikia. Lakini ukaribu wao hakuishia hapo. Basi ukaribu wao uliendelea kuendelea zaidi na zaidi, kwa sababu sasa hii wameshaanza kukaa nyumba moja. Basi na hiyo ndio ikaendelea kupelekea wao kukua na ukaribu. Hata wakienda kuchukua samaki, basi mchizi huwa anampeleka bibie, hata hakumbuki maisha ambayo aliyo Tokea. Lakini leo kuna gari ya kifahari ambayo ilikuwa imeingia kijijini. Basi na ilikuwa ni babake mzazi na mchizi Kelechi, basi na mamake walikuwa wameshangaa kwa sababu anti yao aliwapigana kudai kwamba mchizi amerudi, lakini mchizi alikuwa hajafika mjini. Basi akaanza kumuuliza mahali ambapo iko, basi akadai kwamba alikuwa amemfukuza na kudai kwamba arudi nyumbani kwao kwa sababu alikuwa ameshaanza kumletea matatizo. Lakini pia anashangaa kusikia kwamba mchizi hajarudi. Basi akadai kwamba kama hajafika na jua mahali ambapo anaweza kuwa ako, basi ikabidi aweze kupanda kwenye gari na kuweza kuongozana hadi kwa Chidio kwa sababu huko ndo mahali ambapo alikuwa anajua mchizi anaweza kuwa. Basi na baada ya kufika waliweza kushangaa kumuona mchizi. Basi yeye ndo mtu ambaye alikuwa anapasua kuni, anasahau maisha ambayo aliyotokea. Lakini baada ya mchizi kumuona wazazi wake, akaweza kumuita bibi Chidio na kudai kwamba yule mtu ambaye yeye ameona amemfaa kwenye maisha yake. Lakini wazazi wake walishangaa sana kwa sababu ilikuwa ni bibi ambaye umri umeenda sana kumliko mchizi, lakini mchizi yeye hajali. Lakini babake ni mtu ambaye alikuwa na busara sana, basi ikabidi aweze kumchukua mchizi ambaye ni Kelechi basi na kumfahamisha, basi inabidi aweze kuongea kama wanaume bana, waende kuongea. Basi baada ya kumchukua mchizi, wazazi wake pia wakabaki na bibie Chidio ambaye ni mamake pamoja na anti yake. Basi na baada ya kumchukua mchizi na kwenda kuongea naye, mchizi akadai kwamba yeye anampenda sana bibie Chidio na kwamba hawezi mwacha bibie Chidio hapa kijijini peke yake. Basi wazazi wake wakadai kwamba kama unampenda na unadai kwamba ni mtu ambaye unataka kuwa na yeye, basi utaweza kumchukua twende na yeye hadi mjini muende kukaa na yeye. Lakini baada ya kumuongelesha bibie, bibi akadai kwamba yeye hawezi toka hapa kijijini kabla hajamaliza masomo yake, kwa sababu nia yake ni kuweza kujua kusoma pamoja na kuandika ili madharau yake hapa kijijini yaweze kupungua. Basi bibi akaweza kukataa kwamba yeye hawezi kuelekea mjini. Basi na baada ya mchizi kuona kwamba bibi hawezi kuelekea mjini, basi pia akaweza kudai kwamba kama bibi hawezi kuondoka, hata mimi basi nitaweza kubaki hapa kijijini hadi bibi aweze kufanikiwa kumaliza masomo yake, ndio muda ambapo pia mimi nitakapo rudi mjini nikiwa na bibi ambaye ni Chidio. Basi wazazi wake hawakukuwa na namna zaidi ya kuweza kumkubalia kitu ambacho maamuzi ambayo mchizi aliyoyachukua basi ya kubaki na bibie hapa kijijini, kwa sababu yeye alisimamia maamuzi yake, hawezi mwacha bibie hapa kijijini peke yake kabla hajamaliza malengo yake, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anayemsaidia kusoma, yeye ndio mtu ambaye anayemzingatia. Basi wazazi wake wakaweza kuondoka na kuwaacha. Basi wao wakakuwa wanaenda shuleni pamoja na ukaribu wao umeshakuwa mkubwa zaidi ya hapo awali. Basi na wameshakuwa kwenye mahusiano rasmi, hata wakienda shuleni basi wanaenda wakiwa wanaenjoy sana, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Basi wakaendeleza mahusiano yao. Basi na bibie ambaye ni Chidio basi akaanza kufanya vizuri hapa shuleni. Basi na hapo hapo maandiko yakapita, na ndio utakuwa mwisho wa simulia yetu. Basi kwa wale ambao wanataka kutuoni kwa kitu chochote ambacho basi mnahisi kwamba tumezingua, basi utaweza kuacha comment section hapo na uweze kutuambia ni kitu gani ambacho ulichojifunza kwenye hii movie. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.